Na huzuni na taharuki zimetanda katika kijiji cha Kasino Mau Summit baada ya mwili wa msichana wa miaka 13 kupatikana ndani ya bwawa. Inadaiwa Lilian Njambi alipotea baada ya kuonekana akicheza na wenzake kabla ya mwili wake kupatikana siku iliyofuata ukiwa na dalili za kunyongwa. Tukio hilo limezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wakidai usalama umezorota na sasa wakitaka uchunguzi wa haraka pamoja na haki kutendeka. Polisi wameanzisha uchunguzi huku viongozi wa eneo hilo wakitoa wito kwa wakazi kuwa waangalifu zaidi wakati huu wa likizo.
Tulipoanza kumtafuta tukamkuta katika hiki kidimbwi amerushwa. Tuliona slipa zake zimefloat, ndio tukasuspect anaweza kuwa hapo. Tukaenda tukachukua miti, in fact alikuwa less than a mita chini ya maji. Tukamtafuta na miti tukampata, tukamuinua juu na miti tukampata na tukamtoa tukamweka kando. Ni jambo ambalo limetuuma sana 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 kama wanakijiji na familia, na tungeomba vyombo vya usalama tafadhali mchukue kazi yenu kikamilifu na muweze kutegua hiki kitendawili ambacho kimefanya Njambi akapata kuuliwa. Ni mtoto alikuwa mchangamfu, hakuwa na ubaya na mtu.
Tuko na uchungu sana kama wazazi, watoto wenzake, ndugu zake, mama yake. Tuko na uchungu kwa kupoteza mtoto wetu.
Watoto wetu tutalelea wapi? Tutalelea wapi wasichana wetu? Tutalelea wapi vijana wetu? Tuko na uoga, roho zetu kweli zimeinama. Tunauliza washikadau wote wenye wanafaa kutusimamia kwa usalama watukaribie kabisa, sababu saa hii hatuna amani, hatuna amani. Tuko na uchungu, tunajiuliza hii ni Molo yenye tunajua, hii ni Molo yenye tumeishi kulelea watoto wetu. Sisi tumelelewa hapa Molo, tumeoleka hapa tukiwa wasichana wadogo, hatujaona mambo kama yenye tunaona saa hii.
Kwingineko, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amewavua nguo baadhi ya